Kung'ang'ania imani, eli kung'ang'ania imani, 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 eli kung'ang'ania imani, eli kung'ang'ania imani, imani.
Haleluya, mtu wa Mungu, ningependa kwa ufupi nikujie na title hii kwamba hapana mtu ambaye anaweza kawapendeza watu wote wote duniani hapa, hiyo watu wote hawapendezi. Huyo mtu hayupo. Hata wokovu kamili kabisa huwezi kuacha unawapendeza kila mtu. Utawapendeza wachache, maana Biblia inasema tafuteni kuwa na amani na watu wote. Ni kweli Biblia inasema tafuteni kuwa na amani na watu wote, lakini ni kitu kigumu sana mtu kumkuta mtu mlokole kabisa kabisa, mtu aliyeshika wokovu kabisa anampendeza kila mtu. Itakuwa ni vigumu sana sana. Hiyo kitu ni kigumu sana sana sana. Kwa Yesu mwenyewe tu kilikuwa kigumu. Kilikuwa kigumu, kilikuwa kigumu na haiwezekani kabisa, ni wokovu kabisa huu ukufanya umpendezeshe kila mtu, kila mtu, kila mtu. Hiyo nakataa, nakataa, nakataa kabisa. Kwamba wokovu huwezi kuacha umpendeze kila mtu. Nasema mbona Yesu imeandikwa akampendeza Mungu pamoja na wanadamu? Ni kweli. Lakini unapoongelea wanadamu, huwezi kusema mpagani mwanadamu. Hatukuwa wanadamu kabla hatujamjua Mungu. Hatuwezi kuwa mwanadamu afu ukawa una mawazo machafu, una mawazo mabaya. Mungu hakumuumba mwanadamu kama huyo. Huyo sio mwanadamu, huyo ni mfano wa mnyama. Unapoongelea mwanadamu ni mtu aliyemjua Mungu. Yaani mtu aliyemjua Mungu ndio mwanadamu. Yaani mwanadamu, Mungu alimuumba mwanadamu na sura fulani alikusudia. Kwa hiyo ndo Mungu akamuita mwanadamu. Yaani mwanadamu ni jina ambalo Mungu alimpa mtu. Hiyo katika na Mungu anafanya classification ya vitu. Mungu alimpa mwanadamu jina, akamuita utakuwa mwanadamu. Kuna vitu alimuumba navyo. Akumpa tu na mateso na mahangaiko na shida afu akamuita mwanadamu. Alimpa raha, uzima na furaha. Huyo ndo akamuita mwanadamu. Akamuondolea shida, akamwacha aishi kwa raha. Huyo ndo akamuita mwanadamu. Vingine vyote havikuwa mwanadamu. Vingine vyote vilikuwa ni wanyama na samaki na miti. Kwa kama mtu atakuwa hayupo katika hizo hali, huwezi kumhesabu kama ni mwanadamu. Hapo sema mwanadamu, huwezi kumclude mpagani. Mpagani sio mwanadamu. Kwa Mungu alivyowapendeza, alimpendeza Mungu pamoja na watu wanaomjua Mungu. We Mungu, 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 Yesu, Yesu aliwapendeza wale Mafarisayo. Mafarisayo si wanadamu. Aliwapendeza. Kijana tu mwenye umri wa miaka 32 anaenda kubishana na wazee wana miaka 86, 92. Anaambia nyie wana wa majoka. Hiyo kauli inapendezesha mtu hiyo kauli hiyo hiyo unayoiona hiyo kauli inampendezesha mtu hiyo. Yaani mtu wewe unaambiwa wewe mwana wa joka. Kizazi kilicholaaniwa. Hiyo kauli bado inampendezesha mtu hiyo. Kwa Mungu Yesu alipendezesha wale wanafunzi wake, aliwapendezesha watu wanaomjua Mungu, wazazi wake waenda kumuita, anasema ndugu zangu kabisa kabisa ni wale waliomjua Mungu. Hiyo kauli bado inawapendezesha wazazi wake. Hiyo kauli wazazi wa ndugu zangu kabisa waenda kumuita kwamba kuna shughuli inabidi ukaifanye Yesu. Twende nyumbani. Anasema ndugu zangu kabisa ni wale waliomjua Mungu na kulishika neno lake, wale ndio ndugu zangu wale. Hiyo kauli bado inawapendezesha wazazi wake hapo. Au kabisa mahali fulani wameenda kuabudu Yerusalemu, wanaondoka yeye anabaki. Wameenda mbele safarini mbali kabisa kule. Au anafika mahali fulani wanashtuka, Yesu yuko wapi? Sema wakaanza kumtafuta kwa ndugu zake na marafiki zake, hawakumkuta. Wakaamua amefika mbali sana, wakaamua rudi Yerusalemu. Kuzunguka Yerusalemu kufika pale tena wanamkuta Yesu yuko hekaluni, wanamwita njoo. Kwa nini si ndugu za mama yako na baba yako tumekutafuta sana, tumekutafuta sana. Ulikuwepo wapi wewe? Sema kwa nini hamjui kwamba ilinipasa niwepo nyumbani kwa baba? Hiyo kitu bado hamkijui hicho. Kwamba ilinipasa mimi niwepo nyumbani kwa baba. Yaani hiyo hicho sio cha kunitafuta, hiyo unajua mimi ilinipasa niwepo nyumbani kwa baba. Kwa napokuambia ni vigumu sana mtu aliyeokoka, yaani kuwapendesha ndugu zako, mjomba wako, mama yako, babako ambaye hajaokoka umpendezeshe. Hiyo kitu ni kigumu sana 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 sana. Ni kigumu sana. Huo sio wokovu. Wokovu ambao utakuwa unaacha unawapendezesha kila mtu, huo sio wokovu. Wokovu kabisa unawapendezesha na kuwafurahisha wale ambao wanashikamana na wewe. Ni kweli kitu ambacho ni uhakika, huwezi kumpendezesha kila mtu. Hicho kitu ni kigumu, ni kigumu, ni kigumu sana. Hicho Hicho kitu ni kigumu, hicho kitu ni kigumu. Yesu mwenyewe nyinyi wana wa majoka, afu wazee. Yeye kijana tu ana umri wa miaka 32 fulani. Anaambia nyinyi wana wa majoka, kizazi mlicholaaniwa. Au mahali fulani wakina Petro anaenda babake amefariki. Sio nyinyi wana majoka, kizazi mlicholaaniwa. Kwa hiyo ni kitu kigumu sana, ni mtu wa Mungu kabisa, ni wapendezeshe kila mtu, ni kitu ambacho ni kigumu sana, hakiwezekani. Lazima tu kuna kauli utaongea zitamkwaza mtu. Huwezi kuongea kauli ambazo zote zinamfurahisha kila mtu. Hicho kitu mwenyewe nakataa kabisa, haiwezekani. Huwezi kuongea wewe kila kitu kinamfurahishaga kila mtu, kinamfurahisha kila mtu. Lazima basi huo wokovu ambao tulikuwa tunakufanya wewe, marafiki zako hawajaokoka, ndugu zako, mjomba wako hawajaokoka, afu bado nawe unamfurahisha kabisa, yani unampendezesha kabisa. Kila kauli unayoongea inafurahisha moyo wake. Kila neno unalolitamka linaugusa na kufurahisha moyo wake. Afu ana mpango kabisa na wokovu, anaendelea tu na shughuli zake za kawaida. Hiyo nakataa kabisa. Haiwezekani huo wokovu kaushika afu kuacha wewe. Wadogo zako ni wapagani bado unawafurahisha. Hicho kitu hakiwezekani. Hamna. Nakataa kabisa, hakiwezekani. Yaani huwezi kuongea kila kauli ambayo inampendezesha mtu. Yaani kama kuwapendezesha itakuwa nawapendezesha wale tu ambao wanasogelea na wanania kuhusu Mungu. Wale ndo kauli ambao mtu ameokoka anaweza kawafurahisha. Unaweza kuwa unafurahia hiyo kauli, unaongea kauli zinawafurahisha hadi wavuta bangi. Yaani zinawafurahisha kabisa, yani huu maneno huu kijana hatuuzi kabisa, yani yuko vizuri sana, anajua kuchangamana na jamii. Yaani huyu anajua kuchukuliana na watu. Si hatukuwa na lengo la kuchukuliana na watu. Hatuna lengo si la kuchukuliana na watu. Tuna lengo la kuokoa watu. Hata injili waliohubiri wakina Paulo, wakina Petro, sema injili iligawa watu makundi hayo mawili. Wa kwanza wakasema tufanyeje ili tuipate neema hii? Basi tugeukeni na kutubu ili zije zile nyakati za kuburudishwa mioyo. Wa pili wakachoma mioyo, wakainua mawe wakataka kuwapiga. Kwa hiyo unaona kwamba wa kwanza walifurahishwa, wale waliofurahishwa wakasema tufanyeje? Walikuwa na nia na wokovu. Kundi la pili ambao ndio wapagani, ambao wanasema sio wanadamu, ambao wanafanana na mnyama kabisa kwa 100%, au wakanyanyua mawe wawapige. Maana napoongelea mwanadamu ambao unasema mbona Samueli akakua akafurahisha wanadamu pamoja na Mungu? Yaani akawafurahisha wanadamu wote. Hawezi akafurahisha wanadamu wote. Yaani Samueli huwezi kusema alimfurahisha Sauli, yaani Samueli alimfurahisha Sauli. Hakuja kuambia Mungu amekukataa. Hiyo kauli bado unaona inafurahisha mtu hiyo? Hapana. Hapana kabisa. Kwa wokovu kabisa huwezi ukafurahia hiyo kitu, nakataa kabisa, yani kwa 100%, yani wokovu kabisa kabisa. Yaani wewe ndugu zako, dada zako, yani hawana mpango na Mungu afu bado unawafurahishaga. Hicho mimi nakataa. Mimi nakataa kabisa. Lazima tu kuna maneno tulikuwa tunaongea kuhusu Mungu vile unavyogusa tabia zao mbaya, unavyowagusia kwenye tabia zao mbaya. Lazima uweze kuwafurahisha pale. Unapogusia mawazo yao machafu wanayoyawaza, unapogusia tabia zao mbaya na vile vinguo vibaya, visuruali na vimini wanavyovaa, afu bado uendelee kuwafurahisha. Hapana, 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 hapana. Unapogusia kuhusu kauli zao eti bado waendelee tu kuwafurahisha. Hicho kitu nakataa kabisa. Hii Biblia ninayoiamini hiyo haina au maneno hayo kwamba ilimfurahishaga kila mtu. Hii Biblia yenyewe tu hapa ilipo haimfurahishi kila mtu hii. Hii inawauzi watu wengi sana hii Biblia hii tunayoisoma hii, tunaohubiriana kanisani hii. Hii haifurahishi kila mtu hii, inafurahisha wachache tu wanaomjua Mungu, ambao ndo wanadamu, ndio inaowafurahisha. Haiwezi kumfurahisha kila mtu hadi mpagani. Hii Biblia haimfurahishi hii. Inapoongelea kuhusu mawazo yake mabaya, inapoongelea kuhusu kuabudu kwake kubaya anavyofanya, mawazo mabaya anavyofikiri, kwamba ndio iendelee tena kumfurahisha hii. Hii, hicho kitu hakiwezekani hicho. Kwa wokovu kamili huwezi kukuacha wewe unamfurahisha kila mtu. Unapokuta unamfurahisha kila mtu, jiulize sana na ulichokishika. Unaweza hujashika wokovu, umeshika takataka. Yaani wokovu hii Biblia ndio unaisoma hii haijamfurahisha kila mtu hii. Kuna wapagani wengi tu haiwafurahishi hii. Kuna watu wengi tu haiwafurahishi hii. Kuna watu wengi mamia kwa maelfu haiwafurahishi hii Biblia hii kabisa. Hii Biblia tunaisoma hii haiwafurahishi hii. Kuna bongelea kuhusu wokovu, hebu shika, angalia sana aina ya wokovu ulioshika. Yaani wokovu kabisa huwezi kukuacha wewe unamfurahisha kila mtu. Hii Hicho mimi nakataa. Yaani kama unakuta unamfurahisha kila mtu, dada zako, ndugu zako, kila mtu amjui Mungu, ana habari kuhusu Mungu, anaelewi chochote kuhusu Mungu, ana mpango kuhusu kumwelekea Mungu, na yeye bado unamfurahisha tu. Na yeye bado maneno yako unaona huyu kijana anajua kuchangamana na jamii huyu. Huyu kijana anajua kuendana na watu. Hapana. Hii Biblia, Yesu, akina Paulo, akina Petro, akina Timotheo wote hawakuwafurahishaga watu wote. Waliwafurahishaga tu watu kwenye imani, watu ambao wako pamoja. Hapo ongelea kuhusu mwanadamu, unaposema Yesu aliwafurahisha Mungu pamoja na mwanadamu, mpagani unaweza kumuinclude kama ni mwanadamu. Mtu ambaye mjui Mungu sio mwanadamu huyo, bado ana mateso, ana shida. Na Mungu, hilo mwanadamu ni jina ambalo Mungu alimpa mtu. Sio kwamba tulijitungia sisi wenyewe, hapana. Ni Mungu alisema huyu ndo atakuwa mwanadamu. Kuna sifa zake aliziweka pale: uzima, afya. Kitu kinachoitwa afya akakiweka kuwa uhakika. Kitu kinachoitwa amani akakifanya kuwa uhakika. Amani alifanya kuwa ya uhakika, amani alifanya kuwa ya uhakika. Furaha na uzima katika mwili. Mwili huu unaoongelea huu ulikuwa na afya ya uhakika. Sio kila ugonjwa unaweza kuuzuru mwili huu. Sio kila tabu inaweza kaufikia mwili huu. Hapana. Huyo ndo mtu alikuwa ndo mwanadamu hivyo, alikuwa hana mawazo machafu, alikuwa hana tabia chafu. Huyo ndo mwanadamu ambao Mungu aliwapendezesha hao Yesu na Samueli, hao ndo aliwapendezesha hao. Wewe kumpendezesha kila mtu katika kauli unaoongea. Kama ni mpagani atawafurahisha wapagani wenzake. Mimi kuna kauli nyingi tu za wapagani hazinifurahishi. Mimi mwenyewe kuna kauli nyingi nazoongea wapagani haziwafurahishi. Hii Biblia yenyewe ina kauli nyingi tu ambazo wapagani haziwafurahishi hizi. Mungu mwenyewe tu kuna watu wengi tu hapa duniani hawamfurahishi, japokuwa ni watu ambao waliwaumba. Kwa hiyo huwezi kuongea, yani kila mtu atawapendezesha watu wa kwao, wa upande wake. Kama ni mpagani atawapendezesha wapagani wenzake. Kama ni mtu aliyeshika imani ataongea maneno ambayo atawapendezesha watu walioshika imani na wale wenye nia kuitaka imani. Kwa yani elewa hivyo, shika hivyo, na iko hivyo. Ndio Biblia ilimaanisha hivyo na ililenga hivyo. Hapo angalia mwanadamu, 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 mwanadamu sio hivi tunavyosema si wote ni wanadamu hivi. Yaani mwanadamu kabisa, yani mwanadamu kabisa. Mtu ambaye alikuwa ana hali fulani ambazo zilikuwa tofauti na wanyama. Alikuwa na tabia fulani ambazo ni tofauti na wanyama. Kama kwa wanadamu saizi, wanadamu tu wapagani wengi tu wanafanana tu na wanyama tu wa kawaida. Sio wenyewe kabla hapo tulikuwa tunafanana na wanyama kabisa. Lakini sasa hizi ndio tumekuwa wanadamu hivi tunavyojisikia amani na tunavyojisikia wazima hivi tu katika miili yetu kabisa. Hii ni mizima, hii miili ni mizima katika akili, yani unaona akili kabisa zimebadilika. Hivi ndio tunakuwa wanadamu hivi. Mwanadamu wa kuwa mwanadamu tu ni mtu tu wa ovyo ovyo anafanana tu na nguruwe. Hapana. Kwa unaposema Mungu aliwafurahisha watu wote pamoja na mwanadamu, hana kumfurahisha mwanadamu tu kila mwanadamu, Aliwafurahisha wanadamu wachache ambao kwa walikuwa pamoja naye, ambao kwa natii yale anayoyafuata. Kwa hiyo sasa wale wa 5,000 waliohubiri wakawapandisha mlimani kule. Anawaambia msipokunywa damu yangu hii, msipokunywa damu yangu, Yesu anasema msipokunywa damu yangu hamtaingia ufalme wa Mungu. Wote wakasema huyu ashakuwa Beelzebub na kichaa huyu. Anawendo tumeshangamua huyu kwamba una mapepo. Tumeshangamua. Sasa wale wote aliwafurahisha wale wakaamua waondoke, watu 5,000 wamhubiria au ndio 5,000 aliwapata kabisa. Afa ananiambia msipokunywa damu yangu na kunywa nyama yangu na kula nyama yangu, hamwezi mkaingia bado kwenye ufalme wa Mungu. Unaona bado hao watu waliwapendezesha hao wakaamua waondoke, wakasema wewe tumeng'amua sasa. Wewe umeshapatwa na wazimu, umekuwa kichaa wewe. Ni mfano wa Beelzebuli wewe. Unaona Yesu bado aliwafurahisha hao. Hakuwafurahishaga kila mtu, hao walikuwa ni wapagani, hakuwafurahisha. Lakini akageuka anakuta bado wanafunzi wake wapo. Je, nyie vipi? Hamna pa kwenda nyie. Sasa si twende kwa nani baba? Kwako kuna maneno ya uzima. Unaona sasa aina ya watu ambao Mungu Yesu mwenyewe aliwafurahisha, hakuwafurahishaga tu hadi wapagani, hapana. Aliwafurahishaga watu ambao wako kwenye mlengo wa kwake, wanaelekea kwenye nia ambazo wanazo yeye Mungu. Hao ndio watu ambao waliwafurahishaga hao, wakufurahishaga hadi mpagani. No, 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 mimi nakataa imani ambayo itakusababisha wewe umfurahishe kila mtu. Hiyo haipo. Haipo hiyo, haipo, haipo, hiyo haipo hiyo. Hiyo haipo. Hata tukiweka tu mfano tu kwa rais wetu hapa, amfurahishi kila mtu. Watu wako wetu wengi anawaumiza. Wale ambao hawaendi katika haki, wale wengi tu wanawaumiza wale, ametia vitumbua vyao mchanga vingi. Wale hawafurahishi, anawafurahisha tu wale ambao walikuwa katika hali za chini wale. Wale ndio wanaowafurahisha wale. Kwa yani imani haiwezi kukufanya wewe umfurahishage tu kila mtu, yani wewe kila maneno utakayoongea ni amguse, kila kitu ambacho unakifanya, kila maamuzi unayoyachukua kwamba yamfurahishe kila mtu.
Huku kwenye maamuzi, huku kwenye maneno, huku kwenye kutenda, huku katika imani, huku kunafurahisha wachache tu wenye kusudi la kumjua Mungu, wenye kusudi la kumtaka Mungu, hao ndio linaowafurahisha hao. Kwa kama mtu hana mpango na Mungu, huyo maneno ya wokovu hawezi kumfurahisha. Mbona maneno mengi tunahubiri mtaani, mtu anaona unaongea upuzi afu unamuuzi, hebu toka mbele yangu. Unaona imani kabisa, ni imani haiwezi kumfurahisha hadi mpagani. Hii Biblia yenyewe tu inakataa, hii Biblia ambayo mimi naisoma, hii Biblia ndio tunahubiriana hii. Hii haifurahishi kila mtu hii. Wako wengi tu wakubwa inawauzi hii, wako watu wengi tu hii. Ninavyoongelea kuhusu tabia zao mbaya, inawakera sana hii. Kwa hiyo nadhani tungejua hivyo, yani kwamba hii imani na imani ambayo itakuacha unamfurahishaga kila mtu, kuanzia ndugu zako au marafiki zako wote, yani hawamjui Mungu afu bado unawafurahishaga tu. Kila kauli unayoongea siku zote wanafurahishaga, yani uwepo wako wewe wanaufurahia sana, kwamba wewe hauna maneno yanayouzi watu, unajua kuchangamana na watu. Hiyo imani umeshika takataka. Nasema takataka umeshika hiyo, sio imani, umeshika takataka. Imani kabisa hii imani ambayo hii ambayo imesababisha na kuingiza uzima juu ya miili hii. Hii haiwezi kumfurahisha kila mtu hii. Hii mimi nakataa, haiwezi kumfurahisha kila mtu hii. Hii haiwezi kumfurahisha kila mtu. Labda kama tu utakuwa na imani yako ya kitakataka, imani yako chafu, imani yako ya ovyo ambayo umeishika, hiyo itafurahisha watu wengi. Hiyo hata wapagani itafurahisha, ila mimi bado haiwezi kanifurahisha. Haiwezi kanifurahisha hiyo imani. Imani ambayo itakuwa nakuacha wewe wa ovyo, itakuwa nakuacha wewe mgonjwa. Unajaribu kuchangamana na watu na kuwafurahisha wapagani. Hiyo mimi nakataa, hiyo imani nakataa. Haipo, haipo bwana hiyo imani. Haipo. Imani kabisa kabisa huwezi kumfurahisha na kumwacha kila mtu. Maneno yote unaoongea tu kwa kuanza kuhubiri, yani kila mtu anachekeleaga tu. Hana mpango na wokovu. Yaani kauli zako tu kwenye maisha tu ya kawaida mtaani tu unapoishi, maisha yako tu ya kawaida, achana na kuhubiri. Yaani maisha yako yote tu unayoishi, kauli unazoziongeaga bado tu zinafurahishaga watu wote. Yaani mtu hana mpango na Mungu bado zinamfurahishaga tu. Hamna bwana. Hiyo sio imani kabisa hii ambayo alikuwa nayo Yesu. Yesu tu wazazi wake wanaishi nao tu wanaambia, kwani nyie hamjui kwamba mimi ilibidi niwepo nyumbani kwa baba, nyie mlikuwa hamjui? Hiyo kauli unaona bado inakufurahisha, yani ichukuliwe ndo mzazi yani. Bado inakufurahisha yani kabisa hiyo kauli. Ni kauli ambayo haifurahishi. Kwa tujue hivyo kwamba imani kabisa kabisa, yani imani hii wokovu, huwezi kumwacha kila mtu anakufurahiaga. Hiyo nakataa hiyo. Amen. Mungu basi akusaidie sana. Hiyo shika hivyo, hiyo maneno hayo ndio yako hivyo, tumehakikisha tena ni kweli tena na ni amina katika jina la Yesu Kristo. Mungu azidi kukupa neema ya kuelewa wokovu huu kwa uzito na uwezo ulionao katika jina la Yesu. Amen.
Yahweh, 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 Yahweh.